Mimi ni unajua, ukinipasua vizuri utakuta ndani yake na Unyaturu, yaani kwa maana ya bibi yake mzaa mama. Mimi ni Mnyaturu ujue bibi yangu. Kwa hiyo niliamua kuishabikia Singida Black Stars mwanzoni mwa msimu huu nikiamini ndio timu pekee kutoka nje ya Dar es Salaam inaweza kupeleka ubingwa mkoani. Lakini maskini ya Mungu, nasikitika kutangaza mapenzi yangu kutoka Singida yamehama mamia Tabora, angalau namuona yuko serious, nikimtuma akanipigie Simba, nikimtuma akanipigie Yanga, Azam, anaweza kufanya hivyo, lakini si Singida. Singida kumbe ni mwana ambaye sio mwana, amekuwa msaliti kwa aina ya mechi ambazo amekuwa anazicheza. Inasikitisha na kuhuzunisha kuona timu kama Singida Black Stars wanaenda kucheza na Young Africans ambaye ni bingwa mtetezi, afu unaingia kiholela kama unaenda kucheza bonanza tu.
Wameingia kiholela farasi.
Unaingia kiholela, wewe hujaona kiholela? Anton Trabitra beki kabisa, Simba alikuwa anamtaka wakati fulani, sio? Na ana uwezo wa kucheza hata Yanga hata Azam. Anakaa benchi eti kisa Morice Chukwu acheze namba 5. Ina imagine inakuja kichwani hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafikirisha. Morice Chukwu ni kiungo namba 8 tena piwa, unamchezesha center back. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba
Kwa mujibu wa afisa habari wa Singida Black Stars amesema kwamba ni aina ya mfumo ambao watakao kuingia nao kuwachanganya Dar es Salaam Young Africans, na kwa wao wanaona kama ulikuwa una tiki.
Mimi naamini waandishi wa habari tuna elimu sana kubwa, alafu tunafundishwa hata namna ya kujua mtu anazungumza nini. Huwezi kumlazimisha azungumze unachokitaka, lakini mtu anavyozungumza tunagundua huyu ni muongo. Hussein Masanza naye anatuektia. Hussein Masanza kuna muda unafika sasa aanze kusema ukweli. Kuna muda mimi wakati mechi inaendelea nikawa najivisha mimi ndio Hussein Masanza, nitazungumza nini? Nikasema mimi ningezima simu naondoka, kwa sababu nitadanganya umma na nitamkosea Mungu kwa kudanganya kwamba hakuna mwalimu yoyote utanambia David Ouma mfumo wake tunaufahamu akiwa Bandari ya Kenya. David Ouma tumemwona akiwa Coastal Union, tunaijua Coast inavyocheza. Sio kocha wa kutuletea kiungo namba 8 kuja kucheza center half, afu center half akacheza akaenda nje. Sio kocha wa kutuaminisha kwamba yule mchezaji alikuwa Simba wakati fulani tukamuita Wandakidi miaka nenda rudi hadi leo. Nani? Acha na Bwali ya Juma huyu Rashid Juma. Miaka nenda rudi timu inaitwa Ihefu yupo jue, lakini hayupo kwenye chaguo la walimu awe nafasi ya kocha cha kwanza au cha pili, ni chaguo la tatu. Anakuja kuanza kwenye mechi ya leo dhidi ya Young Africans. Yaani asilimia kubwa kikosi cha Singida kilikuwa cha maigizo.
Kwa hiyo unakubali kwamba Singida na Yanga wana ujamaa wote?
Kukubali sitakubali kwa sababu wao viongozi wao hawajafungua kinywa. Lakini mimi ukiniuliza kwa namna ambavyo tafiti zangu family line naweza nikasema ni mapacha wanaofanana kabisa hadi mikimbio. Yaani kwa maana ukimtazama Young Africans tabia zake namuona Singida naye anapita mle mle kwenye tabia zake. Hii wanaweza kuichekea sana Young Africans kwamba wanapata alama kirahisi kwa Singida Black Stars. Lakini kuna maisha baada ya haya wanayoyafanya. Huenda kesho kiongozi yoyote akapatikana pale labda kwenye shirikisho ama kwenye bodi ambaye hana uswahiba hata kidogo na Young Africans, akawafikisha mahala husika, akaonekana ni mbaya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatakiwa wajirekebishe mapema. Angalia hata uwanja.